Kuumiza wazazi ni kuumiza kesho yako. Kuliza wazazi wako ni kuliza uzee wako. Ujana usio na mahusiano mazuri na wazazi ni uzee wa majanga. Moja ya kosa kubwa ambalo watu wanalifanya ujanani ni kuumiza wazazi. Chochote unachokifanya kwa wazazi wako ni mbegu, na wewe katika uzazi wako utakivuna. Kwa kuwa wewe ni mzazi mtarajiwa, unayofanya kwa wazazi hawa na wewe utakutana nayo. Watu walioumiza wazazi wao, maisha yaliwaumiza. Watu waliojeruhi wazazi wao, maisha yaliwajeruhi. Watu walioliza wazazi wao, maisha yaliwaliza. Watu waliopiga wazazi wao, maisha yaliwapiga. Watu walioibia wazazi wao, maisha yaliwaibia na kuwapora. Watu walionyanyasa wazazi wao, maisha yaliwanyanyasa. Watu waliokataa wazazi wao, maisha yaliwakataa. Watu waliokwepa wazazi wao, baraka ziliwakwepa. Watu walioficha wazazi wao, maisha yaliwaficha pia. Watu waliokanyaga mioyo ya wazazi, maisha yaliwakanyaga kisawasawa. Maisha umwadhibu aliyedharau na kuumiza wazazi, sio shetani wala sio Mungu. Maisha yametawaliwa na sheria. Maisha yanaendeshwa na kanuni. Mimi nikimuumiza mama yangu mzazi, hata kama atasema oh, sina shida naye kabisa moyoni, maisha ndiyo atakao niadhibu, sio mama. Sihitaji kulaaniwa na mama yangu ili kuanza kuumia. The law will react. Ukiumiza wazazi hautakuwa na maono tena wala ubunifu. Ukiwaumiza wazazi utapoteza uwezo wa kuona mbali kimaisha. Ndio maana ukipata laki unaridhika, kwisha. Ukishalipa kodi unanenepa. Kuwaheshimu wazazi ni sheria ya maisha. We kila siku ni sababu ya huzuni. Unazurura, dalali anaomba ushauri, dada, kaka, acha ulevi, acha hii tabia. Hawatatamka laana. I'm telling you, your life will never remain. Haiwezi kabaki salama. Kuishi siku nyingi sio maombi, ni kukataa kuumiza wazazi. Kuishi siku nyingi sio prayer point kwamba baba naomba miaka mingi. God has already, Mungu ameshatuonyesha nini cha kufanya kuishi. Usiumize wazazi. Ulipata kihela tu sasa. Yule mama wewe sasa ndiye msomi, unapepea kipepeo huyo, uonekane huyo, toka ununue rasta. Mama anaongea na wewe unafanya hivi. What are you saying, man? Oh, toka ujue Kiingereza unamchanganya mama, anakuambia niunganishie WhatsApp, unamwambia Unasema WhatsApp, wewe labda nikutafutie soap, sio WhatsApp. Ili uishi miaka mingi, usiumize wazazi, sipo. Anza kuwafurahisha leo. Wazazi wanataka uwe mtu wa ibada, kuwa mtu wa ibada. Wanachukizwa na company ulionayo, achana nayo. Wakukute nyumbani wao, wakukute jikoni wao. Mama yako alikuwa anapika yeye, anakufulia yeye, anakuletea chakula mezani. Kesho hebu naomba umshangaze. Mapema chai, mapema aseme he, ni wewe ndio jana nilikaangwa mama. Ni kaka, umekuwa mtu wa kushinda tu vijiweni, shinda pale nyumbani, fanya usafi, ngolea, feka, gongea hiki, rudishia hiki, fanya hiki, panda juu ya paa, rudisha hiki, fanya hiki. Watasema kaka ni wewe ndio jana tulibamizwa.
Huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu Mwalimu Onesmo aliyepewa neema ya kipekee ya kufundisha neno la Mungu kipekee na kiufunuo mno, na hakika mafundisho yake yamekuwa yakigeuza maisha ya watu kila itwapo leo. Hakuna aliyemsikiliza asikutane na wema wa Mungu. Ni mwalimu wa neno la Mungu aliyejaliwa neema kubwa sana ya kinabii na macho ya kiroho. Nenda sasa pale YouTube na kisha search Mbingu Duniani TV na subscribe, na hakika utaiona mbingu hapa hapa duniani. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike kazi hii ya Mungu. Remember to share to have your shares.
98.1 Mbingu Duniani FM, madhabahu ya neno na maombi.